Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, kiniita AJB pia nitaitikia, na Lucy Mwaura ndio msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara.
Karibu mtazamaji, mimi ni Gladys Mungai. Katika taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba maafisa wawili wa polisi wanaohusishwa na kisa cha kumpiga risasi mchuuzi wa barakoa mwenye umri wa miaka 22 jijini Nairobi siku ya Jumanne watasalia korokoroni kwa siku 15 wakati uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ukiendelea.
Klinzy Masinde Baraza na Duncan Kiprono watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill kufuatia maafikiano kati ya upande wa mashtaka na utetezi.
Klinzy Masinde na Duncan Kiprono ambao ni maafisa wawili wa polisi walionaswa kwenye video wakimpiga risasi kwa karibu mchuuzi Boniface Kariuki mnamo Jumanne jijini Nairobi walifikishwa mahakamani hii leo. Kwa mujibu wa halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA, uchunguzi utakapokamilika, maafisa hao huenda wakakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kuua na utumiaji mbaya wa silaha.
So we'll adopt the compromise by the applicant's team, and also since it has been considered by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days.
Maafisa hao wawili watazuiliwa kwa siku 15 huku kesi hiyo ikipangiwa kutajwa mnamo Alhamisi Julai tarehe 3 mwaka huu.
The matter never took off because the prosecution were requesting for more days, 15 more days, which we have accepted in consensus that the matter be mentioned on the 3rd, yes, of July 2025.
And I cannot get any reports from my junior officer. I can only get it from the station commanders.
Katika kesi nyingine iliyohusiana na ukatili wa polisi, aliyekuwa OCPD wa Nairobi Doris Mugambi alikanusha kuhusika kwa njia yoyote kwa maafisa wake katika kifo cha Rex Masai wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z mwezi Juni mwaka jana. Mugambi alimwelezea hakimu Geoffrey Onsarigo kwamba hakuna risasi zilizotumika kwa waandamanaji.
I will not be surprised because not unless you tell me with a lot of certainty this cartridge was from a police officer's firearm. We do not enjoy the monopoly of having firearms. We have private firearms. We also have illegal firearms within CBD. And if you can go through our statements, we've also demonstrated that. During those periods of demonstrations, we were able to recover a firearm.
Kufuatia kauli hiyo, mahakama imeruhusu shahidi aliyekuwa ametoa ushahidi wake awali kufikishwa tena mahakamani. Kesi hiyo itaendelea kwa siku 5 mwezi ujao. Rex Masai aliyekuwa na umri wa miaka 29 anadaiwa kuuawa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano hayo.
The application by the prosecution seeking to recall inquest witness number 4, Isaiah Murangiri, the ICT support be provided on the said dates. So the matter will proceed for further hearing on 16th of July, 17th of July, 21st of July, 22nd of July, and 23rd of July.
Mwaka mmoja sasa tangu kifo cha Rex Masai, polisi bado wanaendeleza ukatili wao, kisa cha hivi punde kikiwa Jumanne wiki hii. Nikiripoti kutoka mahakama ya Milimani, mie ni Letua Debra.